Khaira ya khaira ummatin ukhrijat linnas, ya atba'a an-nabiy alladhi bu'itha rahmatan lilalamin. Enyi umma ambao kwamba ndio umma bora zaidi kushinda umma wote, enyi ambao kwamba mmetumilizwa na mtume ambaye ndiye mbora wa mitume yote, mtume ambaye kwamba ni rahma kwa watu wote. Leo nasimama mbele yenu ikiwa katika moyo wangu nina huzuni kubwa sana. Katika akili yangu kuna suali ambayo kwamba najiuliza, suali ambalo kwamba liko kwa kila mtu ambaye kwamba ana ghera na dini yake. Kaifa li ummatin wasafaha khaliquha biannaha khairu ummatin wa wa'adaha bil'izzati wat-tamkin. Vipi umma ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameusifu umma kama huu akiuita kuwa ndio umma bora kabisa, na akawapa ahadi kuwa wao ndio watakao kuwa na atamkin, nguvu na kumakinishwa katika hii dunia, wafike katika kiwango ambacho kwamba ni cha kusikitisha sana, cha udhaifu na utevu ambao kwamba wako nao, bal katika kiwango cha kuwa wao badala ya kuongoza wao ndio wamekuwa ni wa kuongozwa. Kaifa li ummatin adaduha miliaraini, vipi umma ambao kwamba idadi yake ni bilioni 2, antakuna ghutha ka ghutha isail, wao watakuwa ni kama taka zinazosukumwa na zimbi la maji ya mvua. Hii ni suala ambalo kwamba yafaa ajiulize kila mmoja, kwa nini sisi tumeahidiwa kuwa ndio umma bora, lakini tukawa tutafika hapa tulipofika? Si mtu yote anaweza kujibu swala kama hili isipokuwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mkweli kuweza kujiuliza swala kama hili. La linujallida dhawatana, tusijiulize swala hili kwa sababu tunataka kujitia adabu, bal litashkhisi daa wa nabhatha ani dawa, tuweze kutafuta namna gani tutaweza kujitoa sisi katika matatizo ambayo kwamba tuko nayo. Ayuha alahibba, nimetegua khutba hii ili tuweze kupiga mbizi katika bahari kama hii, turudi katika historia iliyokuwa tukufu, kila Muislamu ajifakhiri na historia kama hii. Kisha baadaye tuje katika bandari ambayo kwamba ni ya wakati wetu huu tunaoishi sasa, tujue ni kwa sababu gani tumekuwa madhaifu, kwa nini tumekuwa wanyonge, badala ya kuishi karne na karne tukiwa ni watu ambao twaongoza, tuna nguvu, tuna sauti, sisi ndio kusema. La'annana nauda bisafinatina ila barri al-aman, huenda pengine mashua yetu, meli yetu ikaweza kurudi katika bandari salama, wa tariqi al-izzati min jadid, tukaweza kurudi katika utukufu tuliokuwa nao upya tena. Ayuha almuslimun, inna al-izzata allati nanshuduha laysat saraban natruduhu, utukufu tunaoulingania si ni kuwa ni malangati, ni kivuli ambacho kwamba hakina ukweli wala hakipatikani, wala hatutokuwa sisi twafukuza kivuli chetu ili tuweze kufika pale tunapotaka kufika, na hilo haliwezi kabisa ukaweza kukifikia kivuli chako. Wala umniyatan natamannaha, wala sikuwa ni wishes twatamani tutufike katika wale wema waliotangulia walipokuwepo, bal hiya haqiqatun imaniya wa'adana Allahu biha, bal hizi tunazozungumza na kutaka turudi katika utukufu wetu ni ahadi iliyotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walakinaha izzatun laha masdarun wahid wa tariqun wahid, lakini utukufu huu chimbuko lake, asili yake ni moja, wala haupatikani sehemu nyingine. Masdaruha huwa Allahu al-Aziz, chimbuko la kupata utukufu sisi ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tariquha huwa ta'atuhu wal istimsaku bidinihi, na njia ya kuweza kufika huko kwenye utukufu tuliokuwa nao zamani ni pale tutakapokushikamana na dini yetu. Kwanza kabisa yataka akili zetu na fahamu zetu na mawazo yetu kuwa anna al-izzata la tutlabu min sharqin wala min gharb, tujue kuwa utukufu ambao kwamba twautaka hatuwezi kuupata magharibi wala hatuwezi kupata mashariki, hatuwezi kupata kwa nchi za kimagharibi wala hatuwezi kuzipata kwa kwingineko, kama ni China, kama ni Russia, hatuwezi kabisa. Bal Wala nastajdi min quwwatin udhma au hadharatin madiya, wala hatuwezi kupata kwa mtu mwenye silaha nyingi wala mwenye pesa nyingi. Al-izzatu kulluha lillahi wahdah, utukufu wote watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yutiha man yasha'u min ibadihi almu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Al-Karim ameeleza wazi kabisa akituambia katika Suratun Nisa, alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, wale ambao kwamba wanawatukua makafiri wasokuwa Waislamu kuwa wao ndio watu wanaowategemea bila kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayabtaghuna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jamia. Je, wataka utukufu, wataka nguvu, wataka cheo kupitia kwa mtu mwingine ambaye kwamba si Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akata moja kwa moja akituambia fa innal izzata lillahi jamia, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu, hakuna utukufu wowote mwingine utakao kupata, wala hatuwezi kupata nguvu zozote nyingine isipokuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakutuambia kwa hichi kitu ambacho kwamba tunachokitaka ni hakiwezekani, sio kwa utukufu uko mbali, bal hiya lana in kunna sadiqin walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minina walakinna almunafiqina la ya'lamun. Utukufu ndio tu sisi, al-izzatu lillah, utukufu na nguvu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kisha baada ya Mwenyezi Mungu na mtume moja kwa moja kwa wale watakaokuwa waumini, walakinna almunafiqina la ya'lamun. Lakini ikiwa utakuwa una mawazo ya kinafiki, huamini amini, basi huwezi kupata utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haya ndio atuambiayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuja kwa ukubwa zaidi kwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Naomba tusome kidogo katika historia ya Bwana Mtume, tutaamali katika moja katika taswira iliyopatikana wakati wa Bwana Mtume, au tusiseme ni taswira bali tuseme ni waqi, reality iliyopatikana wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Pindi walipokuja Makureishi wakaanza kumghuri Bwana Mtume kwa mali, kwa pesa, kwa ufalme, kwa kumwozesha wanawake wazuri. Sikiliza Bwana Mtume alifanya nini? Walimwambia, njoo uwe mfalme wetu, wachana na hizo dawa zako, situlinganie kwa Mungu, njoo utakacho tutakupatia, tutataka tu wachane na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fama kana jawabahu, jawabu lake lilikuwa ni gani? Suala baada Mtume kughuriwa na pesa na mali na wanawake wazuri na uongozi, aliwajibu vipi kuwa ataacha kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wallahi, bal qala liammihi Abi Talib, alimwambia ammi yake Abi Talib maneno ambayo kwamba lau yataandikwa kwa wino wa dhahabu bado hatujapatia haki yake. Alimwambia maneno ambayo kwamba yalitetemesha mji wa Makka, na mpaka leo kila anayesikiliza maneno kama haya basi roho yake yamwenda mbio kwa kuona uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa hichi kimetajwa katika kutubu sira an-nabawiya kama sira ya Ibn Hisham, akimjibu ammi yake Bwana Mtume kumwambia, ya am, wallahi law wada'u shamsa fi yamini, ewe ammi yangu, lau waniwekea jua katika mkono wangu wa kulia, wal qamara fi yasari, na mwezi katika mkono wangu wa kushoto, ala an atruka hadha al-amr, niweze kuachana na kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta yudhhiruhu Allahu au ahlika dunahu ma taraktuhu, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapokuniamrisha nitaendelea kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu mpaka nitakapokuondoka katika hii dunia. Haya ndo maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hadhihi hiya izzatul aqida, hii ndio utukufu wa imani ya Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, na utukufu na uwana wa kuwa na msimamo wakati unapopambana na pesa, unapopambana na cheo, unapopambana na uongozi, unapopambana na wanawake. Hivi ndivyo yafaa kila mmoja katika sisi awe atasimama wima bila kuzunguka huku wala kule. Hii ilisababisha kukapatikana chipukizi, kukapatikana jil, Generation ambayo kwamba ilitukua msimamo kama alivyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mwangalie yale yaliyotokea katika zama za Sayyidina Umar bin al-Khattab. Ikawa haya aliyozungumza Bwana Mtume ndiyo yanayotembea katika damu ya kila sahaba. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu akituambia katika maneno yake yaliyopokewa na Imam Hakim katika Al-Mustadrak, asema inna kunna adhallu qaumin fa'azzana Allahu bil-Islam. Sisi tulikuwa ni watu wadhalilifu sana, hatuna lolote, Mwenyezi Mungu akatupa nguvu kupitia Uislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah. Wakati wote sisi tutakapokutaka utukufu kwa mtu mwingine asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu, basi Mwenyezi Mungu atatufanya madhalili. Hii ishatupatia picha, taswira, kwa nini sisi tuko hapa, kwa nini tumekuwa ni wanyonge, kwa nini tumekuwa hatuna utisho. Ni kwa sababu tumeiwata dini ya Mwenyezi Mungu. Ya laha min qa'idatin dhahabiyya, al-izzatu bilislami wadhullu fi ibtighai bighairihi. Hii ni yatosha kuwa tunataka tuibebe maneno haya ya Sayyidina Umar, ni kuwa utukufu wetu ni kwa Uislamu, na kuanguka kwetu na kushindwa kwetu na kuwa wanyonge ni kwa sababu tumeuata Uislamu. Tumwangalie mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, naye si mwingine ni Rabi'i bin Amir radhiyallahu anhu. Yadkhulu ala Rustum qaid jaish al-Furs, aingia katika arshi mbele ya Rustum, mmoja katika viongozi wa jeshi la Kifursi, mmoja katika viongozi wa utawala wa Kifursi. Akiingia katika majlisi yake, majlisi ambayo kwamba imepambwa na dhahabu na hariri na kila aina ya vitu zenye thamani. Rabi'i aingia kwa nguo zake ambazo kwamba ni duni sana, nguo hazina thamani yoyote, na mfumo wake mfupi, hata si mkubwa kama ile mifumo ambayo kwamba wanayobeba Wafursi. Aingia paka ndani katika kasri, ategemea mfumo wake, akimwangalia yule anayejiita kwa yeye ndio mfalme au ndio kiongozi, huku akiwa ametegemea, akichoma ile mfumo wake katika nguo zao bila kujali chochote. Azungumza maneno, hakuna diplomasia wala hakuna siasa, bal kalimatun sahibi risala, bal azungumza maneno ya mtu ambaye kwamba ana ujumbe, sahibu mawqif, mtu ambaye kwamba ana msimamo. Kisa hichi kimetajwa na al-Imamu At-Tabari katika tarikh. Akamwambia maneno mazito sana, amwambia Allahu ibta'athana linakhruja au linukhrija man shaa min ibadihi au man shaa min ibadati al-ibad ila ibadati Allah. Mwenyezi Mungu ametumiliza sisi. Rabi'i amwambia yule kiongozi Rustum, ambia Mwenyezi Mungu ametumiliza sisi tumuongoze kwa kila anayetaka, badala ya kuabudu viumbe wamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dhiqi dunya ila si'atiha, na sisi tumetumilizwa kuwatoa watu katika dhiki ya dunia ili tuweze kuwapeleka katika sehemu ambayo kwamba ni kunjufu zaidi. Wa min juri al-adyani ila adli al-islam, na kutoka katika dhulma zilizoko katika dini nyingine tuachie katika uadilifu ulioko katika Uislamu. Hadhihi hiya al-izzatu al-haqiqiyya. Ndugu zangu na wazee wangu, huu ndio utukufu unapoweza kuwa shujaa kuzungumza mbele ya kiongozi unayemuona sasa hivi ndio kiongozi wa dunia. Mazungumzo kama haya, hakuna ushujaa zaidi ya kama huu. Izzatul mabda wal ghayati samia, ni utukufu wa mtu mwenye msimamo mtukufu na matarajio na malengo makubwa sana. Tuangalie katika zama zetu hizi tunazoishi, vipi Waislamu na wingi wao wote. Tumeanza kueleza kuwa takriban idadi ya Waislamu sasa hivi wamefika bilioni 2 ukilinganisha na dini nyingine. Robo ya ulimwengu ni Waislamu, lakini hawana athari yoyote. Washindwa na watu ambao kwamba lao Waislamu wawatufia mate tu wanaghariki, wanakwisha. Sio kwa upige kwa silaha, mate tu, kila mmoja akawatufia mate basi wataisha. Lakini tumekuwa wanyonge kwa sababu ya kuwa sisi tuko mbali na dini yetu. Tumekuwa hatusomi, ilmu imekuwa chache mno. Ukiangalia nisba ya Waislamu ambao kwamba wanajishughulisha na kusoma, basi utapata nisba ndogo sana. Wako wapi? Kwa nini hatutaki kusoma na ilhali kuwa dini yetu ni ya ilmu na kusoma? Wako wapi wale ambao kwamba wako tayari kujitolea kwa ajili ya kutafuta ilmu bila ya kutegua ilmu ni gani, kwa sababu ilmu zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah Atuwafikie katika kila la kheri. Tufahamu kuwa utukufu wetu hauwezi kupatikana mpaka turudi katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na udhalilifu wetu utaendelea tutakapokuwa mbali na dini yake. Pale tutakapokuwa wakweli na nafsi zetu, basi ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia kila milango ya kheri. Maisha yetu yatakuwa mazuri na akhira yetu itakuwa njema. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wale wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.